Ni ofisi ya kakaangu. Kwa hiyo ametoka kidogo, akaniambia niweze kuangalia angalia. Ndio maana nikasema ukirudi utanikuta hapa. Kuna swali lolote?
Hapana. Lakini
Suzi, pengine nikwambie ukweli ambao upo ndani ya moyo wangu. Sijawahi acha kukuwaza Suzi. Tambua kitu kimoja kwamba wakati nipo huko katika masomo yangu nilikuwa napambana sana na muomba Mungu sana niweze kufaulu, na ni kweli nimefanikiwa. Nilikuwa namuomba Mungu sana niweze kupata kazi, na ni kweli nimepata kazi. Nilikuwa namuomba Mungu sana niweze kurudi kukutana na wewe mpenzi wangu, na ndio maana mara nyingi sana nilikuwa nampigia simu baba, namueleza kwamba mwambie Suzi napambana kwa sababu ya maisha yetu. Mimi na wewe hatujawahi kuachana, lakini kwa sababu ya masomo yangu na pia kwa ajili ya kujenga familia yetu baadaye, ilibidi niweze kupata nafasi ya kuenda kupambana kwanza.
Unajua nini? Nilishakata tamaa. Nilikuwa nahisi kwamba hautarudi tena. Maana wanaume wengi wamekuwa waongo sana. Anaweza kukuahidi kweli, alafu asitimize ahadi yake. Lakini niliendelea kusubiri. Mungu mkubwa, hatimaye umerudi tena.
Na sio kurudi tu. Ujio wangu mimi mkubwa katika hili jiji ni kuja kukuchukua wewe mpenzi wangu. Kweli? Hivi unafahamu lengo la kukuita hapa ni nini? Eh? Hivi utakavyoondoka hapa, nataka ukamwambie baba. Inabidi kesho nikae na mama, nikae na bro akirudi nizungumze naye ili mimi Ijumaa niweze kufika kwamba kuna ugeni.
Kweli?
Trust me. Nakupenda sana na siwezi kuzichezea hisia zako. Tambua kwamba nimerudi hapa kwa ajili yako wewe. Hakuna mtu mwingine mimi aliyenifanya nirudi hapa.
Nakupenda sana na sijai kumpenda mwanaume yoyote zaidi yako.
Vipi, mbona asubuhi asubuhi?
Suzi. Yaani sielewi Suzi amekwenda wapi. Sielewi. Ana siku tatu. Nyumbani nalala tu peke yangu.
Sasa swala Suzi siku tatu na peke yako, mimi na nusu nini? Mimi na nusu nini?
Mimi ndo maana nimekuja asubuhi asubuhi hapa kumwangalia kama labda itakuwa labda umemhifadhi ndani.
Kwa hiyo wewe unawaza Suzi yuko ndani, si ndio? Yaani katoka huko niko naye ndani siku tatu mimi Suzi. Okay, pita kamwangalie. Pita kamwangalie. Nenda kamwangalie ndani Suzi. Ah, ingia ndani kamwangalie.
Mimi lengo la kuongea, sijaongea kwa ubaya.
Wewe nenda, yuko ndani kamwangalie Suzi. Nenda yuko ndani kamwangalie.
Mimi sijaongea kwa ubaya. Samahani sana mimi. Labda hisia zangu za kimapenzi kwa Suzi zinanitesa, zinanifanya na wewe nikuchanganye. Sitaki kabisa nikuchanganye katika hili. Lakini basi naomba unisaidie nipate japo mwanga basi nijue Suzi ameenda wapi.
Mimi nakusaidia nini? Nikusaidie kwa kipi brother? Eh? Mimi tushamalizana kuhusu Suzi. Alafu jiangalie bwana, mama kaondoka hapo kwa sababu ya tatizo leo. Leo tunapiga kelele hapa majirani hao. Watampigia simu, eh? Labda aliko kashasahau ya mambo. Na siku zote nakwambia brother, eh? Suzi yule sio mwanamke. Sawa bwana? Sio mwanamke. Sasa mawazo yako kutoa mimi Suzi nikaenda ni wa nini Suzi ni wa nini?
Mlima, sina cha kufanya. Hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa. Sielewi Mlimba, sielewi.
Za nyumbani salama tu baba. Sijui nyie hapa.
Hapa ni salama. Karibu.
Asante. Baba,
Ongea.
kuna jambo nataka kukwambia.
Suzi, mara nyingi nilisha kuonya. Jambo kila siku ni lile ni lile ni lile ni lile la kipuuzi. Una jambo gani jipya tofauti na lile la kipuuzi ambalo mara nyingi umekuwa ukining'ang'ania sana? Sitaki uniharibie siku. Narudia, sitaki uniharibie siku. Kama imekushinda kuja kunitembelea kwa mambo mengine, changanya mbarika zako, ondoka.
Baba, kiukweli sikujua kama atarudi, lakini nimefurahi sana.
Kutegemea angerudi nani?
Yule kijana.
Eh? Yule kijana karudi?
Ndio baba.
Karudi lini?
Ana muda kidogo.
Ndio maana nikakwambia binti yangu Suzi, subira inavuta heri. Lakini wewe nilivyokuambia kwamba uwe na subira, tayari ulianza kuota mabawa, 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 mabawa. Eh? Sasa kijana karudi.
Bana. Mabawa.
Nimeingia kwenye maombi, naomba kwa ajili ya yule kijana. Kijana ambaye ni ana maadili. Eh? Sasa amerudi. Umeamini kitu ambacho nilikuwa nakwambia? Sasa kama kijana karudi, basi maombi yangu mimi baba yako yamejibiwa na Mwenyezi Mungu. Yule ndo haki yako, ndo halali yako, sio hao wengine.
Na hata hivyo nimeongea naye, anahitaji kuja kesho. Anataka kuonana na wewe.
Kesho.
Ndio baba.
Nasikiliza. Yaani hata ingekuwa kwamba anataka aje leo, leo hii hii, niko tayari kumpokea, niko tayari kualisha hata shughuli zangu zote. Yaani mwambie karibu karibu sana mara 100. Yule ndo kijana mwenyewe sasa. Jambo jema sana hilo binti yako. Habari njema sana hiyo.
Asante sana babangu kipenzi.
Ya. Pia hata familia yake yenyewe naifahamu. Ni familia yenye maadili. Ndio maana nikakwambia uwe na utulivu na subira.
Nashukuru sana.
Jambo zuri sana. Nimependa sana. Nimefurahi sana.
Hajaonyesha dalili kwamba anasafiri au kukwambia anaenda wapi?
Hajaniambia.